Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu, yenye kulitangaza neno la Mungu la ufalme hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawa sawa na maandiko yanavyosema. Neno la Mungu leo tutasikia kutoka Luka Mtakatifu sura ya 5 na mstari wa 12 hadi 16. Nitakwenda kusoma. Ikawa alipokuwa katika mojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma, naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamwondoka. Akamtazama asimwambie mtu, akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako, kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwao. Lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba. Siku hii ya leo tunajifunza habari kubwa sana juu ya mtu ambaye alimwendea Yesu kwa imani na Yesu akatenda muujiza. Ukoma ni ugonjwa ambao ulikuwa unatisha sana katika miaka ya kale, lakini mpaka leo pia ni ugonjwa ambao unatisha. Ni ugonjwa ambao unamla mgonjwa pole pole, unakula eneo lake, kiungo chake kidogo kidogo, akiwa bado yuko hai. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unaambukizwa na ni ugonjwa ambao unaleta kutengwa, hasa katika miaka ya zamani, wakati ambapo chanjo ambazo katika miaka ya siku za leo ipo haikuwepo. Ninakumbuka katika maeneo niliyokulia katika nchi hii, kuna maeneo ambayo yalikuwa yametengwa, wakaweka vituo kwa ajili ya kutunza na kuwahudumia watu wenye ukoma. Niliwahi kufika katika kituo kimoja kanda ya kusini, eneo la Rungwe, kituo ambacho kilitunza watu wenye ukoma kutoka mikoa mingi sana ya ukanda huo. Kwa hiyo katika nyakati zile za kale, mtu ambaye alikuwa na ugonjwa wa ukoma alizuiliwa katika nyakati za Kiyahudi asionane na watu, na in fact walisema kwamba awe umbali wa mita zisizopungua 2 kutoka kwa watu ambao wako jirani. Na ilikuwa pia imewekwa taratibu kwamba kama kuna upepo unavuma, basi mtu anatakiwa kuwa mbali zaidi. Kuna kitabu nilikuwa nasoma, wanasema ilikuwa inatakiwa awe umbali wa mita 45 kama upepo unavuma kuelekea upande wa hawa watu. Kwa hiyo mtu mwenye ukoma alikuwa ni mtu ambaye ametengwa na jamii, hakutakiwa kuwa pamoja na watu, alitengwa na wazazi, alitengwa na ndugu. Na hata kama muujiza umetokea, mtu amepokea uponyaji aidha kwa matibabu au kwa muujiza wa Mungu, alikuwa anatakiwa akajionyeshe kwa kuhani, na kuhani aweze kumkagua na aweze kuthibitisha Kama amekuwa mzima, basi aliweza kutoa dhabihu ambazo zilikuwa zimeamriwa katika nyakati hizo kwa ajili ya kumrestore, yani kumrejesha kuweza kutambua kwamba ametakasika. Kwa ukoma ulikuwa ni ugonjwa ambao kwa kweli ulikuwa unawatesa watu, na ilikuwa kwamba mtu kama ana ukoma, hata kama anakaribiana na watu, inabidi aseme kwamba jamani, mimi nina ukoma, ili watu wajue wakimbie. Kwa hiyo ukoma ulikuwa ni ugonjwa ambao una maumivu makubwa. Sasa hapa tunaona tukio hili ambapo Yesu alikuwa anaendelea na huduma, alikuwa anazunguka kupita mji mmoja kwenda mji mwingine, na akapita sehemu ambapo kulikuwa na mtu amejaa ukoma. Kwa neno kujaa ukoma, ina maana kwamba ukoma ulikuwa umeenea kwa kiasi kikubwa katika mwili wake. Na huyo mtu alipomwona Yesu alikuwa na imani, kwa sababu mpaka hapo Yesu alikuwa ameshasikika na habari zake zimeenea. Kwa kulikuwa na watu ambao tayari wamemwamini Yesu kwamba huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni Masihi. Kwa hiyo alipomwona akaanguka kifudifudi akimsujudia na akamwambia, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Jambo kubwa ambalo tunaliona hapa katika huyu mtu ni kwamba sio kwamba anasema kama unaweza, kwamba labda Yesu ana uwezo au hana. Hapana, anasema kwamba kama ameamua. Kuhusu uwezo wa Yesu kuponya, huo alikuwa na uhakika, lakini alichokuwa anataka ni rehema kutoka kwa Yesu, na Yesu akamrehemu mtu huyu, na sio kwamba alitamka tu, maana angeweza hata kusema neno kwamba umetakasika, na yule mtu angetakasika akawa mzima, lakini Yesu alichukua hatua ya zaidi, akaweza kumgusa na kumponya. Hili ni jambo ambalo lilionyesha upendo wa Yesu, lilionyesha kujali kwa Yesu, lakini lilionyesha uwezo wa Mungu au uwezo wa Yesu Kristo uliokuwa katika maisha yake. Na huyu mtu pale pale Biblia inasema kwamba na mara ukoma wake ukamuondoka, na Yesu akampa yale maelezo ambayo yalikuwepo katika desturi zile kwamba asimwambie mtu, aende akajionyeshe kwa kuhani na akatoe kwa ajili ya kutakasika, akatoe sadaka kama dhabihu ambazo zilikuwa zimeamriwa ili iwe ushuhuda kwao. Kwa hiyo kwamba nenda ukachekiwe na wale watathibitisha kwamba kweli umepona. Lakini tunaona jinsi ambavyo ile taarifa wala haikuzuiwa, watu wakaeneza taarifa, wakasikika huko, tayari habari zake zikawa zinazungumzwa. Na tunaona pia jambo lingine la kujifunza kutoka kwa Bwana Yesu, jinsi ambavyo yeye hakuwa anatafuta umaarufu, hakuwa anatafuta sifa, hakuwa anatafuta ajulikane kwamba kuna mtu ambaye ana uwezo. Hapana, yeye alikuja akimtafuta mtu ambaye anateseka, apate kumsaidia, apate kumponya, apate kumweka huru. Kwa hiyo alikuwa anawaambia mara kadhaa kwamba usiwaambie watu, kwa sababu yeye sio kwamba alikuwa anatafuta umaarufu kama ambavyo leo unakuta muujiza ukitokea basi media na vitu vingi, matangazo yatakuwa makubwa. Wengine wanatangaza kwa sababu kweli wanataka watu wajue kilichotendeka, lakini wengine wanatangaza ili kumtangaza huyo mtu ambaye ametumiwa na Mungu. Kwa hiyo unakuta mtu aliyetumiwa na Mungu ambaye ni chombo anatangazwa sana kuliko hata Mungu mwenyewe au Yesu mwenyewe ambaye ndiye ametenda kitendo hicho. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu yeye hakuwa anatafuta watu wa kumsifia, kwa sababu yeye alikuja, aliacha utukufu, alikuja ili apate kumponya mwanadamu. Na katika mstari wa 16 tunaona jinsi ambavyo 15, jinsi ambavyo watu wakazidi kuponywa, wakazidi kumwendea, wakazidi kwenda ili wamsikilize na kuponywa magonjwa yao, na wakataka asiondoke. Lakini tunaona jinsi ambavyo yeye aliweza kujiepua, Akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Na hili ni jambo kubwa ambalo tunamwona Bwana Yesu kwamba pamoja na kwamba alikuwa Masihi, alikuwa Mungu, lakini bado aliomba. Alimtegemea Roho Mtakatifu na aliomba. Alienda kwa imani. Na ndio maana Yesu amekuwa ndiye kielelezo chetu, amekuwa ndiye ambaye sote tunaweza tukamfuata, kwa sababu yeye ndiye ambaye ni mwalimu wetu. Na Yesu aliomba. Na kama Yesu aliomba, sisi je, tunapaswa pia kuomba. Na hili ni jambo kubwa ambalo linatakiwa tujifunze sisi wote ambao tumemwamini Bwana, kwamba bila maombi hatuwezi kupata nguvu zile ambazo zinatakiwa katika maisha yetu. Kwa sababu Mungu ametupa maombi kama fursa ambayo tunaweza tukaongea na Mungu na tunaweza tukapokea mahitaji yetu kutoka kwa Mungu, kama vile ambavyo Mungu anaongea na sisi kupitia neno lake. Tunaposikia neno lako au tunaposoma neno la Mungu, tunamsikia Mungu akiongea na sisi, akituambia yale ambayo anayahitaji au tunahitaji kuenenda kwayo. Lakini maombi ni nafasi yetu sisi. Tunatakiwa kuomba kwa ajili ya mahitaji yetu, tunatakiwa kuomba kwa ajili ya mahitaji ya watu wengine, tunatakiwa kuomba kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya mambo ya ufalme, kwamba kazi ya Mungu ienee. Na yote haya tumepewa fursa kwamba tunaweza tukamwambia Mungu, lakini pia tunaweza tukamwabudu Mungu, tunaweza tukamtukuza Mungu, tunaweza tukaenda mbele zake na kumwabudu. Yote hayo ni mambo ambayo tumepewa katika maisha yetu. Sasa tukiangalia zaidi kidogo, mara nyingi dhambi imefananishwa na ukoma. Kwa nini? Kwa jinsi ambavyo ukoma ambavyo unamla mtu polepole, na ukoma unamtenga mtu na watu, unamtenga mtu na wanadamu au na jamaa. Ndivyo jinsi ambavyo dhambi inavyomtenga mtu hata katika mambo ambayo ni ya kawaida. Dhambi inamtenga mtu mbali na Mungu. Dhambi ni kama ugonjwa ambao ukiingia ndani ya maisha ya mtu unamharibu, unaharibu tabia yake, unaharibu mwenendo wake, lakini zaidi sana unaharibu destiny yake, unamuondoa kutoka katika mpango wa Mungu, unampeleka mahali ambapo patampeleka katika mauti ya milele. Lakini leo hii tunajifunza kutoka kwa huyu mtu, tunaweza tukamwita Yesu, tukasema, Yesu, naomba unitakase. Yesu, naomba uniponye. Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu. Na Yesu kwa sababu yeye alikuja ili kwamba aweze kutupa uzima, tuna nafasi hiyo ya kupokea uponyaji kutoka kwake. Na kwa kumalizia leo ningependa kukupa nafasi, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ya kumpokea Yesu. Kila wakati tunaposikia maneno ya Mungu, ni Yesu anaongea na sisi, ni Yesu anatuita. Tunapoliitikia neno la Mungu, maanake tunaitikia sauti ya Mungu, na Yesu yupo tayari anaangalia mioyo yetu. Kwa napenda kukukaribisha, kama hujawahi kumpa Yesu maisha yako, hujawahi kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninapenda kukaribisha katika wakati huu. Au labda ulimpokea Yesu lakini umerudi nyuma, unataka kutengeneza maisha yako na Yesu. Au unasema kwamba ninataka Yesu aniponye kama alivyomponya yule mwenye ukoma. Maisha yangu yamejaa kushindwa, yamejaa dhambi, sina nguvu za kiroho, namhitaji Yesu. Napenda kukuambia kwamba kulingana na neno la Mungu, Mungu amelileta neno hili kwako ili kukupa wewe nafasi ya kuweka uhusiano wako binafsi na Mungu ili uweze kuwa katika mstari ulio sahihi kwa kutubu ili upate msamaha wa dhambi zako. Yeye Mungu ni mwaminifu ambaye anapenda watu tumjie na dhambi zetu. Kama kuna jambo lolote, nitaomba ufuatane nami katika sala hii, na Mungu atasikia sauti yako kama alivyoisikia sauti ya huyu mwenye ukoma na aliweza kumponya akamtakasa.
Omba sala hii pamoja na mimi. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nimeona maisha yangu kwamba yanapunguka mbele zako. Ninaomba Bwana uingie ndani ya moyo wangu, ukanifanye kuwa kiumbe kipya. Nisamehe dhambi zangu Bwana, ukanifanye kuwa mtu mpya, ukanipe nguvu za kuishi nikikupendeza wewe. Asante kwa kunipa neno lako. Asante kwa kunipa nafasi ya kusikia maneno yako. Ninakushukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen.